Habari za saizi, leo nakuja na kufundisha namna ya kutengeneza table katika Microsoft Word. Jinsi ya kuongeza table, kuchora, kucreate kila kitu. Naomba unifuatilie tuwe pamoja. Haya, hiyo ndio Word yako ishafunguliwa. Unataka kuinsert table yako, utaweka kasa yako vizuri ionekane ilipo pale. Baada hapo utakwenda kwenye sehemu imeandikwa insert. Ukishafika kwenye insert, utakwenda sehemu ilipoandikwa table, utagonga kwa mshale, itafunguka hapo, kuna insert table, draw table. Utaenda moja kwa moja insert table. Baada ya hapo ile table utaangalia, je, table yako unataka iwe na column ngapi au iwe na row ngapi? Tunaposema column zile mistari ya wima na row ni ile mistari ya ulalo. Kwa mfano table yangu nataka iwe na column tatu, manake iwe na column nne. Manake ionyeshe aina ya kifaa, vile vile ije ionyeshe idadi ya vifaa, mwisho imalizie bei kwa kila kifaa na mwisho bei ya jumla. Maana ni column nne au tano, tuseme tano. Alafu row nitaweka mbili. Kwa baada hapo hizo table yako kama ishatengenezwa. Kwa utaandika hapa serial number. Alafu tutaenda hapa aina ya kifaa. Utakwenda hapo idadi, bei kila moja, jumla ya bei. Haya maneno yako uta bold. Ukisha bold utaenda kwenye home hapo utaweka center, maneno yako center. Haya, ukitaka kuongeza row, unaweza kuweka kasa yako hapa uka insert, uka enter. Kio kasa una enter, unaweka kasa unaenda kadri ya row unazozitaka. Haya, ukitaka kuiongeza column, kuongeza column iweza kulia au kushoto. Kwa mfano tuongeze column katikati ya neno aina ya kifaa na idadi. Utaselect idadi, column nzima ya idadi kama ilivyo selectiwa hapo, uta option. Ukisha option utaenda sehemu ilipoandikwa insert. Baada hapo utaona hapo inaandika insert column left, insert column right. Manake ukisema left, ukigonga kwenye left maana itaongezeka column kushoto mwa hiyo column ulio select. Ukiweka insert column to the right maana uta insert column upande wa kulia mwa ile column uliochagua. Kwa mimi nike left, maana utaona column imeongezeka hapa. Haya, twende tufute column. Ukitaka kufuta column nzima una select ile column yote, una option. Unaweza uka select uka option. Uki option inakuja delete column. Ukidelete hapo itatoka. Au kwa mfano umegusa kwenye cell ya juu uka option. Baada hapo ukaja ukatafuta delete cell. Delete cell. Ukigonga delete cell itatoka menu kama unavyoiona hapo. Anasema shift cell to the right, shift cell to the up, delete entire row. Maana ukisema delete entire row, maana row yote ile ilikuwa imefutika. Ukisema delete entire column, maana column zima itafutiwa. Upige okay hapo. Ukiselect delete entire column, okay, utaona imefutika. Haya, kwa mfano uliweka hizi column, unataka kufuta hichi kimstari kimoja hapa peke yake. Tunakuja kwenye table tools. Ukifika kwenye table tools hapa unatafuta kitu kinachoitwa eraser, lakini ukiangalia kwa hii Microsoft hapa haionekani. Utakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa layout. Layout kwa hii Microsoft Word 2013 utaipata hapo. Utaenda kwenye eraser, maana ufute, ukija ukigusa mstari hapo umefutika kama unavyoona hapo. Asante kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia kwa masomo yanayofuata. Asante.